Nasema lile jiwe lilikuwa limewekwa ili Yakobo atakapokuja atengenezewe makutano yake na Labani, kwa maana ni mbuzi zake aliwaondolea jiwe. Kutazama akaona msichana ambaye ni mzuri anataka kuoa. Alipomuendelea jiwe akamuuliza, mko na habari za mtu anaitwa Labani? Akamwambia sisi ni wasichana wake. Basi akamwambia huyo mtu ni wetu. Maandiko inasema alipokwenda ni Mwanzo 29. Nataka tu nikurudishe kidogo tu, kwa maana sitaki tukae na wewe sana. Nataka nikufungue uweze kuelewa kile nilikuwa nataka nikuonyeshe. Mtengeneze mitambo kwa sababu nataka kila mtu aweze kuelewa. Ni 29, Mwanzo 29. Alipokaa kwa Labani, alipoingia kwa Labani, maandiko inasema baada ya Yakobo kuingia kwa Labani, 29, 29:10 ama 11. Usoma kuanzia 10.
Yakobo alipomwona Raheli binti Labani ndugu wa mama yake pamoja na kondoo wa Labani, alikwenda na kulivingirisha jiwe kutoka mdomoni mwa kisima na kuwanywesha kondoo wa mjomba wake. Kisha Yakobo akambusu Raheli na akaanza kulia kwa sauti. Yakobo alikuwa amemwambia Raheli kuwa yeye alikuwa jamaa ya baba yake na kwamba ni mwana wa Rebeka.
Hebu soma 14. 29:14, uteremke hapo.
29. Ndipo Labani akamwambia, wewe ni nyama yangu na damu yangu mwenyewe. Baada ya Yakobo kukaa kwa Labani mwezi mzima, Labani akamwambia, kwa vile wewe ni jamaa yangu, ndiyo sababu unifanyie kazi bila ujira. Niambie ujira wako utakuwa nini?
Amen. Yakobo kwa sababu alikuwa ameandaliwa na Mungu, na ndiposa nataka nikurudishe pale kwa somo la mchana wa leo. Leo ninafundisha ama nilikuwa nafundisha kuhusu milango. Watu wengi wamefungiwa milango. Naongea nawe please, ambaye haukuwa online. Unaweza ukaingia Facebook, Jesus Signs and Wonders International Church. Uende kwa YouTube, Jesus Signs and Wonders International Church. Uende kwa TikTok, Apostle 254. Kile ambacho nataka uingie ni ukuje na mambo ambayo inalingana na uwezo ule Mungu amenipatia. Nikwambia usikubali mtu akufe na kansa. Mungu amenipa kipawa. Usikubali mtu akufe ukiwa. Mungu amenipa kipawa. Na ndiposa naalika watu kwa sababu ni watu wengi sana nimehairisha kwenda India. Hapa kwenda India. Nikafundisha kuhusu jiwe, labda hakuna mtu alielewa. Na nilipokuwa nasipuka nikauliza, ili ni jiwe tu Yakobo alipigirikisha ama lilikuwa ni nini hii? Nikaenda kwa ufunuo nikaelewa halikuwa jiwe la kawaida. Masaa yale yaliwekwa lile jiwe ilikuwa ni makutano ya Yakobo na Labani na wake zake na kondoo zile atachota kule. Ni masaa yake ilikuwa imeandaliwa. Nimeona mtu online akaniambia, msichana yule uliobea akiwa wasimu, huyu msichana watu wamenipigia simu wakiwa Finland, huyu wananiambia ati amenona. Na ni kweli umenona. Ndio ulikuwa mgonjwa, ndio ulikuwa na wasimu. Salimia watu pale, waambie vile kunaendelea.
Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Margaret Wangui na mimi ndo nilikuwa wazimu, sasa nimepona.
Sasa ndio huyu watu wananipigia mpaka Finland, wananiambia na mwingine wa kansa, wakaniambia mtumishi wa Bwana tunakuona, lakini hatukuelewa kama ni dawa unapea watu ama ni nini unapea watu.
Wamefuata fuata kwanza, watu wengi wa nje wanafuata. Na wameona mwingine wa Mombasa. Mwingine wa Mombasa niliombea na simu atakuja. Anaitwa Mwiruri. Alikuwa simu, saa hii anauza simu Mombasa. Ukiangalia Isaia 61 maandiko inasema Roho wa Mungu akiwa juu yangu amenitia mafuta kuwaganga na kuwafariji na kuwaponya walio wagonjwa na waliovunjika moyo kuwainua. Mimi siko hapa tushinde na wewe hata tuelezane. Wewe leta mgonjwa kwa sababu ni Mungu amenipea. Mimi aliniambia Kamau, watu wako wanakufa na wewe unafanya biashara ya nyama. Mimi ungenipata hata mama. Mimi nilikuwa mtu wa kwenda. Naenda Uganda, naenda wapi kuleta ng'ombe. Mimi ungeniona. Mke wangu ndiye alikuwa anauza baba, ndio watu walikuwa wanamjua marehemu. Huko ndio utajua Mama Chege, wao wanamjua sana. Kwa sababu hata siku moja waliuliza, na huyu anachinja ng'ombe kubwa, si tuonyeshe unatuambiaga bwana yako, bwana yako si umlete. Nikaja watu wakaanza kunijua. Ni kwa sababu mimi kazi yangu haikuwa hiyo. Kazi yangu ilikuwa hii. Huyo alikuwa wasimu. Alikuwa wasimu. Mimi sio kuiga. Ni kipawa Bwana amepeana. Yakobo naye inatengenezwa njia. Alipoenda kwa Labani, kwa Mungu hakuna kucheleweshwa. Alipofika tu mwezi mzima, Yakobo mwezi mzima, wewe umekaa na Mungu miaka ngapi? Na bado hata kuguza uwepo wa Bwana. Tunahitaji mguso wa Bwana. Njia iliyo juu sana. Yule kijana yule nimesimamisha hapa, alikuja hapa na akiwa mgonjwa leukemia, hana damu, saa hii ako na biashara zake. Hapa hata ametangaza biashara zake. Alikuwa anakufa, simpigie simu. Simpigie simu, wewe unasema ni uongo. Simpigie, si yako hapo nimemweka online. Na ukitaka vizuri muitishe chuma, uone kazi kama hiyo kama anafanya. Kama ni story tuko nazo wa Kenya. Na ndiposa unaona watu wanakufa kwa sababu ya kudharau watumishi wa Mungu. Hata kwa TikTok mnaweka watumishi wa Bwana, hamjui ni faida. Yakobo alipofika kukaa tu, Labani alimwambia hautanichukia hata kama ni wewe ni wetu. Watu wengi wamefanywa watumwa ni kwa sababu hawana anointing. Anointing is beyond human understanding. Mwingine ni huyu dada huyu. Huyu dada alikuwa hana damu, alikuwa na magonjwa karibu 10. Shida yako ilikuwa nini? Hata mwili umerudi. Jehova. Bwana asifiwe. Usisalimie watu.
Amen. Bwana asifiwe. Ni mimi nilikuwa mgonjwa lakini niliona Mungu wakati niliingia hapa.
Umepona. Ulikuwa nywele imekatika, nywele ilikuwa imeisha.
Pona kabisa.
Saa hii unashuka.
Kabisa. Kabisa.
Nguvu imerudi.
Imerudi kabisa.
Si amerudi, mwili wake si imerudi.
Hata nimeongeza kilo.
Uko na kilo ngapi?
Sasa niko na 56.
Ulikuwa na ngapi?
38.
38, ako na 56. Huyu anajenga nyumba tatu. We unazuia, unajenga moja wapi nyumba?
Thika, Murang'a na Nyeri.
Thika na Nyeri tatu. Mtu aliyekuwa anakufa muangalie mwili. Sema ni uongo. Kamau alienda kudanganya watu Nairobi. Sikuje ufugo yako udanganye. Mjinga. Pepo. Acha miaka iendaende utajua. Napea baba yangu nafasi. Utakuja kuelewa mimi ni nani. Unajua watu ni kucheza wanacheza. Watu walisema hata kwetu ati hawa watu natabiria wananunua gari ati ni mimi nawapa pesa. Na kama ni hivyo Mungu nipe pesa niwanunuliage washirika wangu magari. Pokea roho ya kununua gari. Pokeeni roho ya kujenga manyumba. Salimia mtu mwambie kuanzia leo. Mwambie mtu kuanzia leo hakuna kushindwa. Na nimekuambia kama hawatakuletea tutaziendea. Kama nyama za mwili zinarudi 50, amesema 30, alikuwa na 30, saa hii ako na 50. Ni kilo ngapi imeongezeka? Eh? Na hapa sina sufuria ati napikia watu chakula useme unakula. Unajua unani sense ile iko Mwiki, ndiposa unaona hiki ni kijiji cha nguruwe tu. Hata naomba Mungu nihame, nikimaliza hiyo mimi nahama. Kwa sababu ni maroho ya divination tu. Ukiponya mtu aponywe kwa sababu hawajaona hii, wanasema unaenda hiyo kanisa sijui ya majini, si uende yako. Kama ndio inaponya ende yako. Watu wanapinga kwa sababu hawataki watu waingie. Ole wake atakayepiga mmoja wa hawa atawekwa jiwe. Atawekwa jiwe.
Na atupwe deep sea. Sema amen. Salimia mtu mwambie ni tutaziendea ama walete. Ama walete, tutaziendea ama. Niliambia mama yangu ninaenda Nairobi na nitatoka huku na utajiri. Baba yangu alipita mashamba hii. Sasa tunaenda tukinyakua. Fanya mkono wako hivi. Sema Mororogo. Sema Mororogo. Kuja hapa. Fanya hivi. Sema Nyamakima. Niko hapo. Nikienda Mororogo. Niliambia watu pale tuibe nyimbo ati wathie ku ndathie mwiki wathie ku, nikawaibisha nyimbo pale Hunters, watu wakasema angalia mjinga aliacha kazi ya nyama afanyage PE. Oh, ni PE. Ni PE nafanya, nikakuja hapa sasa najenga hapa, na Mungu akinijalia ni wasukume 1 acre. 1 acre. Kama Mungu amenipa uwezo wa kununua quarter acre, nitanunua 1 acre ama 2 acre hapo. Tahamisha mtu kama walia. Kwa pia nataka pesa ngapi hii kiwanja? Milioni 4. Nakwambia uchukue 8 saa hii na uende. Chukua 8 saa hii tuende transfer. Sisalimie mtu mwambie inawezekana. Sisalimie mtu mwambie inawezekana. La, la, nikiambia mama nitakuja Nairobi, huwezi barikiwa kwenu. Nimwambia naenda Nairobi na nikamwonyesha mahali nitajenga nyumba ya mawe hapo. Nikiwa kamutu, nikamwambia mama yangu pale nitakuja kujenga nyumba ya mawe na barabara itakuwa pale, watu watakuwa wakipitia. Akaniambia, kwani wewe ndiye Njoroge unagawa mashamba hapa? Toka hapa. Akanifukuza. Nikaja siku ya pili akasema ni bagi. Toa begu. Kama utoa begu bagi. Saa hii sio bagi, nilijenga hapo. Na iwezi fanana na mtu. Na wakifananisha nyumba yangu na bomoa juu, niweke roofless. Hiyo mabati naibomoa. Very soon naibomoa. Naibomoa. Ukicheka design yangu nabomoa hiyo naweka ingine. Tunaenda kuiweka pira na bomoa. Iwekwe roofless hapo. Hapo niweke swimming pool. Na Mombasa najenga. Nakuru nimeshamalizana nayo. Pipeline. Pipeline. Si usalimie mtu mwambie miji ni mitatu. Salimia mtu mwambie miji ni mitatu. Kama tuko na Mungu anayerudisha nyama ya mtu na nywele, hakuwa na nywele, eh? Kwani wewe ufukara yako ni kumea, tutaingoa kama meno. Tutaingoa. Kama umaskini ya kwako ni kupandwa, tutaingoa. Yesu akasema na ile pado baba yangu hakupanda nangoa. Una huyu nilisikia kuna testimony ambayo ilikuwa kali sana Boni. Alikuwa analala Muthurwa. Nikasikia analala Muthurwa na ninamjua, nikatumana kulala nje. Nikamwambia Mungu anakuja kufanya muujiza. Kuna kitu ulifanya kwa Mungu naye Mungu akusaidie. Nikamwambia watoto wake watasoma, wanasoma, wanasomeshwa na government. Sema amen. Salimia mtu mwambie inawezekana. Salimia mtu mwambie iko chakula iko. Wewe ndiye huna sahani. Wewe ndiye huna sahani. Uliza mtu wapi sahani yako? Hata hapo ni wewe huna sahani. Wewe ni mrembo na unapitwa tu. Mwingine aliniambia ati nimuombee Musugu akiwa Lodwar. Nikutolee wapi Musugu? Toka Lodwar ukuja kwa Wasugu. Eta ujionyeshe kwa Wasugu, pita pita hapo. Sema amen. Sasa mtu si ananifanyisha PE. Ako Lodwar kule kule Kakuma na huko. Na ananiambia ati nimuombee apate Musugu. Sijui wa wapi wa Denmark sijui. Nikamwambia mimi sitaki ujinga. Toka Lodwar. Karibia labda Nairobi unaweza patana na mmoja muulize hai. Salimia mtu mwambie urembo yako ni wewe utafanya, ni kile uko nacho ni wewe utachochea. So usiniambie ati unataka kuoa na hauongei na wasichana. Akipita tu wewe ni kushonoka. Unajua kuna vijana wengine wajinga sana hawachokosagi. Ukimgeukia tu kwa sio waoga. Si ufesi mtu. Mwambie nimeona uko na ile miguu natakaga. Nimeona si hata mimi nitaoa. Kwani nafikiri itakaa hivyo kama kwani mimi ni ng'ombe? Sitakuja kuoa. Si utaona? Si utaona? Hata mwingine nilimsalimia pale Kenyatta ndio akasema aka mzai. Wewe tika mzai. Mzai nani? Nani? Mimi niko na mali. We, hey, ati nasema nini? Ati ka driver, ati kicha ka driver. Tati we manzi ta driver, ma driver wa Uber. Mimi ni wa driver Uber. Mimi. Sema amen. Salimia mtu mwambie hata kule mali yako iko. Raba ni kama Jacobo kama hajatoka kwao, angepatana na wake, wasichana wake, angepatana na buzi. Salimia mtu mwambie kuanzia leo chanuka.
Chanuka, sio ukiona gari kubwa ati ni majini. Utakaa na umasikini mpaka lini? Mwingine unasimama umbebe anakimbia bio. Mwingine alienda akaingia kwa boma mpaka ya mtu atika. Nilikuwa naingia hapa nikitokea akaona anaangalia mpaka nikaenda, ndivyo alitokea akaanza kufuata gari. Nikaenda nikasimama next town. Nikaona vile anatoa jasho. Nikamuuliza sasa unatoroka na mimi ni wa hapa kwenu? Akasema kwani wewe ni unakaa Bogua? Nikamwambia nani? Kwa Beatrice. Na saa hiyo amekimbia kwa maana mawazo yake tu mawazo yake ni kuuawa, mawazo yake ni kunywa damu. Salimia mtu mwambie kuanzia leo uoga itakukaa na umasikini. La sivyo ni lazima utoke. Lazima utoke. Mtu kuniambia ati nimuombee akiwa Kakuma, ati aolewe na Msugu, hiyo ni PE. Ambia basi wa huko kwenu wakuombee. Na nikukudanganya na kudanganya. Lazima utoke. Na kabla ninunue gari, mimi nataka kukuvuta kwa muujiza. Nilikuwa naenda pale Hurlingham. Hurlingham hapo ukitoka hapo juu kuna mahali kunauzwa Mercedes. Mercedes hizi kubwa. Nilikuwa naenda naingia. Naulizwa unataka karagani? Zote mingi hapo ni black. Naingia naangalia ile comfortable. Nafungua roof. Sasa hiyo naambia Mungu siku moja nitaingia kwa yadi na sina hata dururu. Hata ya kula chips sina. Hata ya kula chips sina. Lakini naenda ili kwanza nikapokee roho. Yakobo kile kilifanya afanikiwe ni kwa sababu alitoka kwao akaingia kwa barabara, akaenda akakutana na baraka yake ilikuwa imebebwa na mjomba wake anaitwa Labani. Leo nimesema naongea kuhusu milango. Watu wengi wamefungiwa milango, hawafikagi kule wanaenda kwa sababu ya milango imefungwa. Milango, sema amen. Milango. Watu wengi ni milango imefungwa. Watu wengi ni watu wamefunga milango yao. Na ndiposa ninaomba Mungu akufungulie milango na akufungulie njia ya kumfikia. Ukiomba Mungu anasikia na anakujibu. Point number 1, inapaswa ukae na utakatifu. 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 Maandiko yanasema Mungu anapendezwa na maombi ya mtakatifu. Maombi ya wenye dhambi ni kelele mbele ya macho ya Bwana. Sasa point number 2, uwe muombaji. Uwe muombaji. Number 2, uwe muombaji. Number 3, uwe na nabii na madhabahu yako. Uwe na nabii wa kusema kwa anga kikiumana. Pale ako pale anakujua nabii. Nabii anakujua. Ukienda anga za juu ukiomba, hata kuna level utapigana na mapepo. Ikienda kukuattack, roho ya nabii inatanda juu yako. Anointing. Isaia 10:27. Hii haitakuwa kanisa ya kuja kuliliwa utoe ama uombe. Ni wewe mwenyewe utaomba. Na nikakwambia Gen Z wa Jesus Signs and Wonders International Church, ni lazima tutafute jambo ya kufanya ili anointing iingie kwa hiyo kazi, muweze kupanuka, mtoke kwa barabara. Sema amen. Hata wale ambao hawana kitu. Maandiko yanasema roho ya kwamba Isaia 10 mstari wa 27 inasemaje? Tuongee habari ya anointing kwanza, kwa maana tuitafuta mtu na kumpeleka kwa baraka. Sema amen.
Isaia 10:27. Katika siku hiyo mzigo wao utainuliwa kutoka mabegani mwenu na nira yao kutoka shingoni mwenu. Nira itavunjwa kwa sababu ya kutiwa mafuta.
Sikiza, nila ni vifungo. Wakati sikuwa na mtumishi wa Bwana, wakati sikuwa najua Mungu, sikujua kama kuna manabii wamebeba tochi. Nabii ni tochi. Nabii ni msemaji wa ikulu ya mbinguni, ni kwa niaba ya Mungu.
Message kutoka kwa Jehova inakujaga kwa nabii aeleze watu. Message anatoa kwa manabii, anatoa kwa watu, anakuja anapelekea Mungu. Na kwa sababu ako na anointing, ako na uwezo wa kuongea na mbingu haraka, ako na uwezo wa kuitana mtu aliyefungwa afunguliwe. Anasema ya kwamba mizigo itatua. Kwa hivyo watu wengi wamebebeshwa mizigo. Kansa hiyo uko naye ni mzigo, hiyo ukimwi ni mzigo, hiyo leukemia, unasikia leukemia, unafikiri unacheza. Hiyo sio ugonjwa wa kucheza. Sasa unaona mama alikuwa mgonjwa mdhaifu, sasa anajenga miji tatu. Mtu alikuwa anakufa, mtu alikuwa anashikiliwa. Tukitambua mafuta, praise the Lord. Na nikitaka ya kwamba wewe uko hapa, Jesus Signs and Wonder, nataka uchokoze anointing, uichokoze, inachokozagwa. Mama akachokoza anointing ya Elisha akipita, akaambia mume wake, na tumjengee kanyumba na taa. Maandiko inasema alipokuwa akiondoka, safari yake ikafika kuondoka, akamwambia Gehazi, sasa masaa imefika na huyu mama ametutendea mema, tumfanyie nini? Gehazi alikuwa intelligent, alikuwa mtu wa kuchunguza ni nini hakuna. Akasema ya kwamba naonaga huyu mama ndiye anataka duka, ni kama hana mtoto. Mama alipoitwa akasema yeye hana shida, yeye hana shida, yeye ni matajiri. Lakini akaambiwa mwakani kama huu, siku kama ya leo, utakubali mwana atazaliwa. Akamwambia ate unanidanganya kwa nini? Akaita mumewe, akarudia maneno yale yale nabii. Na ndiposa unaona mimi nikikwambia kitu mimi situkagi na siondoki. Na ukiniuliza kesho narudia, kesho kutwa narudia, kwa maana sio mimi nasema, ni mbingu inaongea. Sisalimia mtu mwambie mbingu ikiongea kuwa tayari, mbingu ikiongea kuwa tayari. Na ndivyo nimesema Jesus signs and wonder. Sitaki kuona mtu ambaye anakaa maisha isiyo yake. Na ndiposa nimekuambia anointing hii itafanya uziendee ama wakuletee. Anointing hii itafanya ukanyange mlango wa ndege. Praise the Lord. Upande mlango wa ndege tu na uambie bye bye, na utaenda kuhangaika. Utaenda na ufike hiyo mji, utaenda na ufike hiyo nchi, na kule utafika, kwa sababu ni anointing inaongea, lazima watakupea. Sasa salimia mtu muulize kule unataka kwenda, utaenda tu. Bora ujue anointing, how to attract the anointing. Ni njia gani? Hana alienda kwa Elika, alienda kwa Samueli, alienda kwa Eli. Hana alipoenda kwa Eli ako na utasa, lakini yeye mwenyewe hakusikiza watu. Shida yetu ni kusikiza watu. Ati ground inasemaje? Mimi sisikiza ground, nasikiza mbingu. Ground itakwambia nini? Itakudanganya. Sema amen. Ukitoka nje uangalie hivi huwezi ona mali, ground itakudanganya. Na ndiposa unaona watu wengi hawana uwezo wa kufikia Mungu, kwa maana hizi vitu hawana qualification hii tunakosa. Ndiposa leo asubuhi nikasema Mungu anisaidie mimi, anisamehe kivyangu makosa na dhambi, kwa sababu anasema katika Ayubu 22:27. Hebu soma tusikie.
Ayubu 22 mstari wa 27.
Hebu nifungulie tu.
Utamwomba yeye naye atakusikia, naye utazitimiza nadhiri zako. Utakusudia jambo nalo litatendeka, nao mwanga utaangazia njia zako.
Sikiza. Sikiza, watu wa Mungu sio wa kung'ang'ana. Ukifika level hiyo ya kumpendeza Mungu, Mungu akupende. Salimia mtu mwambie usijali, tutatoka nyumba ya joto. Hivi karibuni utaenda kukaa nyumba mzuri, na tutahama na hizi bao, hizi ma plastic. Nazita pranyu, ma plastic. Tutaenda na viti. Hutakalia uchoke. Unajua hiyo mtu anachoka.
Na hata mabati iko karibu pale, tunaenda kukaa mtu ka distant, unakaa comfortable. Namaliza iba kanisa. Inasema utakusudia jambo, utakapofika level ya Mungu akujue, Mungu akujue. Hata waganga, maandiko inasema alipobariki Israeli, Balaam na Baraki, Balaamu kwanza aliangalia nyikani, hakuwatazama tena. Anasema utakusudia jambo, utamuomba Bwana naye atakukubali, atasikia maombi yako. Utakusudia jambo, nitajenga mjengo unaanza, nitanunua gari, plani already mbingu inafungua. Nataka utengeneze plani yako ya mji wa mbinguni, utengeneze strategy. Nitakanyangia wapi niende kwa Mungu? Nitaigiaje kwake? Nitawezaje kuomba mpaka nifikie? Hii ufukara iko kwetu, hii kansa iko kwetu, hii sukari iko kwetu. Uwe wa kwanza kuponywa, uwe wa kwanza kuleta. Sema amen. Mimi kwetu hakukuwa na hii, lakini nilipoanza kuomba Mungu, nikaenda mlimani, nikaanza kutafuta uhusiano wangu na Mungu. Nikasema nitanunua gari, nikainunua. Nikasema nitajenga pale, nikajenga. Hata hivi nakupointia nitajenga tu, kwa sababu aliyoanzisha kazi njema ndani yako atakamilisha, asema Jehova. Mimi naongea na kinywa cha Bwana. Leo kuna mtu amekuwa akikusudia kufanya mambo haisukumiki. Juzi nikaongea, jiwe lilikuwa kwenye mlango wa kisima, liliposukumwa kondoo wakanywa maji, ukawa ni mlango wa Yakobo kuingia kwa Labani. Naye Ayubu anasema wakati utakaa vizuri na Mungu, kwa maana alijua Job 22:27, utakusudia jambo na kusudia kwenda Dubai, visa inaandaliwa, na kusudia kwenda Amerika, kunakuwa na mtu kwa hiyo ofisi anakusaidia kupata hiyo njia. Nikaambia mtu mmoja, mimi sio ni vile unaona, chukua license, chukua PSV, chukua hii. Sasa tulipokutana nikamwambia atakuja kununua gari pale Hunters. Alikuwa anachoma mahindi, alikuwa anachoma mahindi. Nikamwambia alikuwa mpaka nguo yake iko na mashimo yote juu ya mahindi. Najua lazima hizo vitu tumoto tunachoma. Akaniambia saa tulikutana garage baada ya miaka mingi Roysambu. Nilikuwa namwambia hapo akichoma mahindi, Mungu ananiambia utakuja kununua gari. Anacheka, anajua bacheki. Sasa wewe unasema gari na hata hii mahindi ni ya kukopa. Alikuwa anachomea hapo kwangu kwa buchari. Hata alikuwa amefukuzwa hapo na mtu, nikamwambia chomeaga hapo tu. Nampita tu namwambia, wewe unakumbuka yale maneno? Juzi tulipatana pale Roysambu. Jambo la kwanza alianza kulia. Nikamuuliza ni nini? Kwani nimekufanya nini? Nimekusalimia ukaanza kulia kwa nini? Akaniambia vile umesimama hata hakuna mtu anaweza kukutambua. Hata hakuna mtu anaweza kukujua wewe ni nani. Hii gari sio ya kuajiriwa. Akaniambia hii ni maneno yako. Walikuwa anakula kwangu. Kwangu akipita hapo anamwambia Mwangi, ingia ukule chakula kwa nyumba yangu. Saa ingine hana pesa ya mahindi, anapewa hapo na mkwangu ya kwa buchari. Sasa saa hii ako na yake. Anointing is beyond human understanding. Inaweza fika jioni ya leo usikie historia yako imebadilika. Inaweza fika historia ya radio zote zianze kutangaza aliyekula SportPesa, aliyekula, Aliyekula na sitakwambia ucheze mimi. Hata ule wa Getheri alienda kwa uchaguzi kwa laini na Gatheri na Jwara anakula. Kumbe kuna mtu ako pale na kamera anapelekana na yeye. Historia ikabadilika mara moja. Tukaona mwingine wa kufanya harusi na pete ya 100. Sema amen. Historia ya mtu Mungu kubadilisha. Hata anaweza tumia maadui zako wakubadike jina. Wakubadike jina. Badala lile jina liharibu. Sema amen. Badala lile jina liharibu. Sikiza hii. President yule yuko ako, mimi nilitaka kumjua. Kwa maana wakati kampeni ya kwanza watu wakipiga kampeni walikuwa wanasema usichague huyu, huyu ni mtu. Sasa nikakuuliza huyu mtu ni nani? Sema amen. Wacha ifike uchaguzi, hakuna mtu mwingine. Mpaka watoto walikuwa wanasema wheelbarrow. Wheelbarrow, unauliza mtoto mdogo hata wewe nini nitachagua? Sema amen. Kwa sababu Mungu ako na mpango wa kubariki watu wake, anaweza tumia njia yoyote. Sema amen. Alete kakitu tu kadogo, anasema atakusudia jambo nalo. Ukiwa karibu na Mungu hakuna kustruggle. Ukiwa rafiki wa Mungu hakuna kung'ang'ana. Sema amen. Unaingia kama Ezekieli, Isaiah 38. Magonjwa ni ya kumuua, hata sio kansa hiyo nasema yake ilikuwa kifo direct. Ilikuwa imepeanwa barua kutoka mbinguni. Enda umwambie ajigawe, aandike will. Ukiona mzee akikuita aseme mimi ni mgonjwa sana, sasa nataka tu kuna kitu anasikia kwa anga. Sema amen. Ezekiel alipoenda na ripoti imetoka mbinguni, enda umwambie ajigawe atakufa. Kabla aete yule afike kule alikuwa ametoka, jamaa akaingia kwa ukuta akamwambia Jehova, kumbuka kazi nimefanya. Oh, kumbuka, kumbuka. Jamaa akiwa barabarani akaambiwa rudi, rudi, enda umwambie hata kufa, nimemuongeza miaka 15 na ninaponya nchi yake. Wacha nikwambie, anointing inaweza kukutoa kwa orodha ya kifo. Watu kwenu wanakufa laini, wanakufa laini. Ikuwe ya kwamba ni wewe na ilikusudiwa ni wewe. Hata umeshikwa, shimo imechimbwa hapa. Yesu alikutana na mtoto. Maandiko yanasema wa pekee, mama hakuwa na mwingine kijiji cha Naini. Alipoenda akaona jeneza limebebwa, mama tu ni huzuni tu, woi, sina mwingine. Yesu akaambia vijana, simamisha mwili. Yesu akafufua mtoto na akampatia mama yake. Ninajua historia yako ni mbaya, lakini anointing, Bwana atashuka ageuze historia kama ya huyo mama. Sasa unaona mpaka nywele anaipenda, hakuwa nayo, alikuwa kiparagutu ule. Magonjwa imemmaliza. Sasa haoni mijengo. Alikuwa anakuja pale vile anakaa chini, ni kwanza ajiandae asianguke, asianguke. Hata akianguka hapa deliverance, mpaka naambia watu woi, mshikilia asianguke, kwa maana naona ni kama nusu ameenda. Lakini kwa sababu Mungu ni mwaminifu, hatakubali ukufe vile walivyopanga, hatakubali wagamie vile walivyopanga, hatakubali watoto wako wapotee jinsi walivyopanga, hatakubali kazi yako isimame jinsi walivyopanga, hatakubali mjengo wako uzungukwe na mchawi. Sema amen. Najua anazunguka wasubufu, hata pale bado wanazunguka, wanazunguka wakikojoa kojoa, watakojoa mpaka makojoo ishe na mjengo utamalizika. Watakojoa mpaka makojoo ishe, na Mombasa utateremka kuleta gari yako, watakojoa. Sema amen. Na wakitaka kutoa nguo watoe.
Na zaidi ya yote Mungu awafanye wachanganyikiwe, watoe mchana. Waonekane katika jina la Yesu. Waonekane in the name of Jesus Christ. Waonekane. Kwenu wamezoea. Kila mtu akiinuka wanagonga. Najua amegonga wengi, lakini wewe hawatakugonga. Watagongwa na mafuta, watagongwa na upako, watagongwa na upanga wa Bwana. Na watumia malaika Mikaeli awagonge wakisuguka, awagonge hiyo miguu katika jina la Yesu. Semeni wagongwe. Sema amen. Mchawi, hao watu ni wanapenda tu umaskini, kwa sababu kazi ya shetani ni kumaliza. Leo ninakiachana na we mama, biashara yako ile ilikufa inaenda kuchipuka. Biashara ya watoto wako itachipuka. Ndoa za watoto wenu zitarudi. Vijana wataoa, sio kukula tu muguka. Hawaoi. Hawaoi. Ukienda pale wanaongea tu kisugu. Kuja hapa asubuhi uone nikawa mkutano. Hata unaweza kusema ni Ruto anakuja. Kumbe ni pombe. Nikaenda hapa nikakuta wanapanga laini. Nikadhani ni pesa inapeanwa. Nikachukulia. Kumbe ni chupa moja wanachukua, wanakatana watu kama watatu. Wanakunywa. Akikunywa mara tatu nakuta mtu amelala hapa. Kuanzia leo katika jina la Yesu, kile kiliingia kwa aga yako kitatoka. Kile kinazuia ubarikiwe kitatoka. Sema mikono yangu. Sema mikono yangu itafungua milango ile mama yangu hakufungua, wala baba yangu, wala shosho, wala guka, wala kwenu hakuna mtu atafanana na wewe. Wewe uliona mtu tumefanana? Uliona nyumba kwetu inafanana yangu? Na nimekwambia nikikuta imefanana na bomoa naweka roofless. Kwa sababu nataka kuonesha Mungu aliye ndani yangu. Huwezi kuwa na Mungu na ulale njaa. Huwezi kuwa na Mungu na kila saa Nairobi ni kubaya, ni kubaya, sijui iko na Ruto, iko siwede basi. Sasa unasema kwa sababu mentality za watu imewekwa kwa anga. Nimekuambia hivi, Gen Z, nitafuteni wa Jesus Signs and Wonders. Twende kule nalima. Na mkitaka kwingine tutafute. Sema amen. Mtafute mashamba mkiwa group. Mulime. Tuombe Mungu alete mvua. Sema amen. Si anointing itafanya kazi. Nimeona mmoja ameniletea mchanga ya kwangu na akanipea sadaka. Akaniambia nataka unipeleke huko nikanunue, nikakoboe. Nami nikasema sio kukoboa, kununua. Kwa maana tulikuwa tununue. Sema amen. Salimia mtu mwambie mahali utakanyaga utapossess. Anointing itafanya kazi. Sema amen. Nikwambie hii mchanga hii niliuma. Hii ni mchanga. Na nakwambia ufanyage miujiza. Nikaenda nikauma mchanga na hapa. Hapo karibu nimejenga kanisa hapo. Kuja na mchanga nikasema Mungu, mchanga ya Nairobi ilipita babu zangu, ikapita baba yangu, hata mimi Mungu inipite. Nikaweka mafuta. Nikaenda nikatoa sadaka. Kutembea hivi mama Peter wakauma haka. Wakaenda wakaweka, wakaleta sadaka. Mchanga bahari niliuma, huyu amejenga. Hii. Nakwambia hii. Nikisuguka hivi akauma, akaweka, akanipa sadaka. Tunaweza fanya miujiza. Sema amen. Na nilikwambia vitu zote brother, zile Mungu atakuja kukupa, si hasiko barabarani, ziko na mtu. Ziko na mtu. Lazima Mungu afanye jambo. Upendeze Mungu atoe. Waisraeli hawakuwa na mashamba, lakini maandiko inasema walipoonekana wanakaa kwa mahema, Mungu alifukuza Wahutu, Wagirigashi, Wanyebuzi, akawafukuza, akawanyang'anya mashamba, akapewa Waisraeli. Mashamba iko na mizabibu, iko na maziwa. Maziwa si kumaanisha kulikuwa paka na ng'ombe. Ni ng'ombe za watu zilienda. Si kulikuwa na ng'ombe? Salimia mtu mwambie chanuka. Na ndiposa nimekuambia walete ama twende. Wewe chagua ni gani rahisi. Chagua. Chagua ni lako, wewe uko na vitu zako. Chagua ni lako. Nikuje ama ulete. Warning.
Nikuje? Wewe umekalia gari yangu wewe. Wewe umekalia shamba yangu ya Mombasa wewe. Wewe umekalia shamba yangu ya Ruda wewe. Either utoke ama nikutoe. Sema mambo ni mawili. Sema mambo ni mawili. Utoke ama nikutoe. Siseme na nguvu, mwambie utoke ama nikutoe. Mwambie ni utoke ama nikutoe. Kwa anga imeandikwa. Kuna vita imeanza. Kuna vita imeanza. Watu wengi hata hawako hapa kwa sababu wanastahili kuwa hapa. Ni kubadilishwa, ilibadilishwa. Watu wengi hata wanaendaga kama ni vivuli, hawaonekanagi. Ezekiel 13. Ezekiel 13. Leo mimi nataka kuhama na mtu. Hata nikihama na hapa tunahama. Tunahama. Nikihama unajega jega unahama. Sema amen. Salimia mtu mwambie hapo unajenga sio hapo utaishi. Hapo unajenga sio hapo utaishi. Utajenga na uhame. Uachia wapagaji. Sema amen. Sema hapo unajenga nitaachia wapagaji. Ile shamba naiplania kule Naivasha. Nikijenga pale mwisho. Nikijenga pale mwisho. Prayer center hapo mwisho. Katikati ama ninunue ingine. Nilikuwa nataka kujenga hii mnaita sijui A B N B B mnaita, kwa sababu naona Vasha watu wote Vasha watu wote nilikuta wamekaa siku nne. Nikaenda kuangalia ni nini walikuwa wanaona, nikaangalia nikaona bahari, milima. Kumbe ni opportunity Mungu ametuletea. Sema amen. Wakija wanalala kwangu, wakija wanalala kwako, wanakuachia pesa. Sema amen. Sema wakija watalala kwangu na sio bure, mwache pesa asubuhi. Na hiyo kanyumba one bedroom itakuwa 100,000 per month yangu, kwa sababu iko na TV, iko na jiko ya kupika, iko na blanketi, iko na kila kitu. Wewe unakuja ukiwa umesimama, unaingia na wewe ujue mfuko ada. Sema amen. Lazima uandae mfuko, si ni sawa? Salimia mtu mwambie kuanzia leo hautakaa hivyo. Anointing itasababisha upate baraka yako, upone, ubarikiwe. Kama una nyama upate. Sasa sawa, duka uliweka? Bado hujaweka, lakini ulipona. Zile vitu zilikuwa zinatembea zinaisha. Ilianza lini? Ilianza lini?
Ilianza mwezi wa 4 mwaka umepita.
Mwezi wa 4. Umejikuna miezi hiyo yote. Nilikuombea lini?
Uliniombea
Hata kubabuka kumeisha. Nilikuombea lini?
tarehe 20 mwezi wa pili
Tarehe 20. Na kutoka hapo ukapona kabisa.
kabisa nikapona.
Kwani ni wapi?
Ni mwingi.
Mwiki ndio nakuweka duka.
Ni mwingi, lakini nataka kuweka tu huko Nairobi.
Hapa Nairobi. Basi hata ni vizuri uhamie huku Nairobi. Tukae na wewe in Jesus name.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Amepona na sasa anataka kuweka duka Nairobi. Sio Mwiki, Nairobi. Kuanzia leo kama kuna mtu amekalia duka yako, God bless you. Kama kuna mtu amekalia gari yako, tafadhali kabla hujachapwa, achilia gari ya huyu, achilia nyumba ya huyu, achilia mchanga wa huyu katika jina la Yesu. Sema kuanzia leo, mchanga wangu aliyekalia na mtoa, asipotoka na mtoa, asipotoka mimi namtoa katika jina, na rahisi ni kutoka. In the name of Jesus. Sema kuanzia leo, mchanga wangu aliyekalia mchanga wangu, aliyejenga mchanga wangu ataondoka na nitaingia, na mbingu imesikia. Sema amen. Mimi nataka kuondoka na mtu. Nikihama unahama. Nikihama, nikinunua gari, Nikifuga ng'ombe, nikilima, receive. Receive.
Chukueni anga mpya, hata mtakuwa mkirua sanduka. Mnasiaga hakuna chakula tamu kama unga ya kusiagwa na utoe mahindi yako ukogoe vizuri, ile inatosha, wete itaisha tu wazimu tu. Sikushtue ndio. Unajua sasa lazima inachomeka, hata hakuna kusubuana, yeye mwenyewe ndiye atakuja kujileta akiwa nomo. Sema amen. Hakuna kitu kizuri kama kwenda kwa shamba yako. Unaenda unachagua ile boga unataka, si sawa? Unachagua ile boga unataka, unachagua ile nyanya unataka na ile kitunguu mzuri. Unaenda unakatakata fresh. Mimi kama shamba yangu naona iko hivyo, ni na mwaga borea ya ng'ombe hiyo manyua. Na mwaga. Na mwaga. Unaenda unatoa, unasikia iko na taste. Ukitaka boga sio lazima ukule zile ulipanda, hata zingine zinameaga managu kama hizo uko terere. Unaenda unachanganya, hakuna chakula tamu kama hiyo ya kujivunia kwa shamba. Lakini hii ya hapa unasema ni fresh na imetoka Lodwar. Hakunaga chakula fresh Nairobi. Usidanganywe. Mahindi mtu anasema nichagulie ile fresh. Unafikiri kuna shamba hapo Muthurwa. Imetoka baka Maera na huku. Na kitambo ifike already imechacha. Lakini ile ya kwenda kuvuja pale uende weke kwa moto ni tamu kama kitu kingine. Salimia mtu mwambie pokea hiyo roho katika jina la, na nakwambia utapona na utapewa nguo ambayo ni ya utajiri. Zakaria, si unaona huyu hata amebadilika. Huyu alikuwa na kansa. Kansa ilikuwa ya wapi huyu? Si salimia watu na wape namba yako ili wakuulize maswali, wasiniulize mimi.
Bwana asifiwe.
Amen. Majina yako naitwa nani?
Kwa jina naitwa Mwende. Nilikuja hapa nilikuwa mgonjwa, nilikuwa na cancer cervical, lakini ukaniombea, sasa hivi nimepona, niko sawa.
Kwa hivyo eleza watu wale pale kansa. Unajua watu wananiambia ati ni dawa nawapea. Wewe ni dawa gani nilikupea?
Hakuna dawa ulinipea, uliniombea tu. Nilikuwa nimepewa 1 week, nikaambiwa ni make sure nimeenda hospitali within a week.
Within a week we had operation.
Niende ni juu mali imefika ilikuwa inaonekana ikiwa stage, hawakuniambia ni stage gani, but waliniambia.
Lakini mahali imeonekana lazima ufanyiwe operation. Na baada ya kukuombea,
Baada ya kuniombea nilienda tena hospitali, nikaenda nikaangaliwa, nikaambiwa sina kansa.
Daktari mwenyewe ndiye alikuambia huna. Ni daktari mwenyewe alisema huna.
Madaktari wawili ndo wali confirm wakasema sina kansa.
Walithibitisha. Kwa hivyo mtu wa kaza, ongea na watu ya kaza, nakupatia muda, ongea na wao tu.
Watu wa kansa na wanataka kuambia hivi, kansa yes ni ugonjwa inashtua watu, lakini ukiwa na imani utapona, na moso unaweza kuja hapa, hapa kuna nabii wa ukweli.
Kwa hivyo sio story ya jaba. Unajua anasema ati mimi nawapea pesa, ni story sijui ya msituni.
Hapana,
Sasa na huku anapata kazi. Ulikuwa unaingiaga mahali ukiitwa kazi, simu inaharibika.
saa ingine hata mtu ananipigia simu ananiambia alipiga akapata niko mteja but iko on.
Na simu yako iko on.
Simu yangu iko on.
Sikiza, simu yake iko on, lakini wale wanamuitia kazi ni mteja. Ulikaa for how long?
Nilikaa sana but nilikuja kupata kazi, sasa hivi niko kazi.
Unafanya kazi gani siwaelezee?
Naunda bodi za Land Cruiser, za welding.
Wewe ndio unauda bodi za Land Cruiser. Nikitaka uniundie moja utaniundia.
Ukileta tutaunda.
Mpe namba yako, wape namba yako online. Wape namba yako, mtu anaweza kukupigia akuulize.
Namba yangu ni 07 90 90 91 51.
Watu rudia tena, watu ya kansa wasikie. Rudia tena.
Namba yangu ni 07 90 90 91 51.
Yes. Sasa watu ya kansa pale kuna mtu. Na ndiposa hiyo ndio tu nataka. Unaona hata mwili yake ilichange, hakuwa hivyo. Hata kucha zilikuwa zinakatika. Unakumbuka? Unaona mimi kile alikuwa anakatika vidole huku mwisho. Inakatika katika huyu. Kwa hivyo kansa ilikuwa imeingia kwa damu. Nikamwombea, simu yake akipigiwa iko on, lakini ni mteja. Saa ile kazi imepatikana. Nikamwombea, saa hii anauda body Za Land Cruiser. Ukitaka kuudiwa body ya Land Cruiser utaona huyo. Sema amen. Kuna, wacha tu niseme, kuna mmoja wetu amepoteza mtu wake. Tulikuwa tunataka twende huko kumfariji. Bwana, nikasema hivi, wamama watu wa kanisa, kwa sababu ni lazima tusaidiane. Mazishi nasikia ni tarehe 20 20. Sasa tujiandae tumpeleke, ni mmoja wa karibu na sisi, na sio vizuri kuondokeaga. Nitafikiri sijui nani alikuwa na hiyo kitabu ya contribution ya kanisa, si ni sawa? Kanisa, kuna mtu alikuwa na kitabu hiyo, sijui ni Mama Peter, Baba Peter, mama, ni Mama Peter ndiye ako na hiyo kitabu. Kwa hivyo unaweza sema mtolee kama 500 compulsory, tumtolee na zaidi. Huyu mama huyu ndiye ako na hiyo kitabu, huyu ndiye Mama Peter. Toka kidogo. Ndio sasa. Unajua unaye ni sawa, atatoka ule atatengeneza.
Kanisa, Bwana asifiwe. Mko salama? Na sisi hatuna ubaya. Sasa kuna mama wa kanisa Wairimu, mama Wairimu Mutuku, mama.
Kwa sababu kule tena ni kama tu ibada, na unaona niko na uhaba kama Pastor sikuwaona leo. Sasa ni mimi nimeitwa na ni lazima nitashughulikia kila mtu. Juzi nimekuwa na kazi gumu sana ya tulifanya kazi kubwa sana akina Baba Peter na akina Alex na wale wote ambao walikuja. Najua Mungu ni mwaminifu. Sema amen. Salimia mtu mwambie kwenu hatutakuja kulia. Kwenu tunakuja kukula. Kwenu tunakuja kusherehekea nyumba ikifunguliwa. Kwenu tunakuja kusherehekea harusi. Haya, si usalimia mtu muulize uko wewe uko na umeolewa ama kuna kitu kinaonekana kwa aga. Hata kama kwenu kwa mgolewagwi, najua by fire by force. In the name of Jesus Christ. Nataka tuabudu Bwana kwa maana simama na miguu yako tuweze kuabudu Mungu. Umesikia miujiza hiyo? Hiyo imetosha tu kukuonyesha kansa, magonjwa mengine inakusumbua, pressure. Niko na mama, wamama wamegojeka pressure wakapona. Basi nafanya ibada yangu, ibada yangu ni ibada yangu, ibada yangu ya madhabahu. Simama na miguu yako. Kama uko na magonjwa inakusubuaga, kimbia hapa mara moja. Sikai. Kama kuna magonjwa inakusubuaga, kama kuna unakula vitu na chakula unaharibikiwa, kuja hapa. Kama kuna allergy, kama kuna kansa, kama kuna hizo takataka zote, kimbia hapa mara moja tuabudu Bwana. Kimbia hapa. Hata kama uko na hitaji fulani, kimbia hapa tumwabudu Mungu. Aya, hauna hitaji, hata kazi uko nayo. Kai, si kimbia hapa, sio ni ugonjwa kwanza baya sana. Hapa sitakaa na watu ambao wanasumbuka. Hapana, tunainulia Mungu mikono na usisime, tunainulia Mungu mikono. Sogea tu usitoroke. Mimi sitaki kuanguka, mimi sikuguzi. I don't want kuanguka. Sasa mmeanza nini? Kuanguka anguka. Sogea hapa wewe. Sogea hapa, hata mtuba hiyo ni mashida. Sogea hapa, usimame hapa. Nataka tuabudu worship. Hiyo microphone wachana, italeta vitu ziki. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe, unajua.
Kuna Mungu mwingine aliye kama wewe, hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe.
Oh, ndani ya moyo wangu wewe unajua, hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe, unajua.
Kuna Mungu mwingine aliye kama
Hiyo maiki itaharibu pale. Hiyo maiki italeta distortion.
Mungu mwingine aliye kama wewe.
E mama aliniambia, mwana unaenda, hakuna Mungu mwingine nitakuachia, ninasema
Hakuna Mungu mwingine
Bwana aliye kama, oh, hakuna Mungu.
wewe, aliye kama wewe.
Oh, hapa nimesimama na kule ninakwenda, hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe, unajua.
Hakuna Mungu mwingine
Wewe Baba unaponya kansa. Oh, hakuna Mungu mwingine.
aliye kama wewe.
Siku nitalala nitabaki nilisema, hakuna Mungu mwingine nitakuachia Baba yangu,
Hakuna Mungu mwingine
Bwana wa mabwana.
kama wewe,
Oh, hakuna Mungu mwingine
aliye kama wewe.
unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili Bwana wa mabwana.
Unastahili kuabudiwa,
Hapa nimesimama. Omba, mwambie Bwana.
Unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili,
Nimesimama kuabudiwa, unastahili wewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili Bwana wa mabwana, wastahili.
unastahili, unastahili ewe Yesu, unastahili
Bwana unastahili, naomba msaada, badilisha maisha Bwana. Oh, omba, omba, omba. Saidi
kuabudiwa,
unasa geuza maisha yangu, saidi unastahili yewe
unastahili Yesu, unastahili,
unasa badilisha maisha.
unastahili
Nishuhudie kama huyo mama wa kansa
ewe Yesu,
astahili kuabudiwa, wasa unipe na nyumba, wastahili, wastahili, oh, wastahili kuabudiwa, wastahili, wewe ndiwe njia.
unastahili kuabudiwa,
Omba, omba njia, omba,
unastahili unastahili kuabudiwa, unastahili,
wewe ndiwe Mungu,
unastahili kuabudiwa,
badilishiwa maisha, ewe Yesu, wastahili, badilishiwa, oh, wastahili, Baba wa ulegesho, badilishiwa, oh, wastahili,
unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili,
roho ya wazimu,
unastahili kuabudiwa,
unastahili, Yesu wangu wastahili. Omba Bwana, roho ya presha iondoke, roho ya magonjwa iondoke, roho ya magonjwa.
unastahili.
Kama kwenu kuna roho ya magonjwa, wazimu, shaka la mama mama mama, roko shalalala asha, yeah. Toka kila kisirani kilicho ndani yako, toka kwa jina la Yesu. Kila kisirani toka. Kisirani walileta kisirani kwa anga yako. Omba, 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 omba. Talk to God, talk to God. Wameshuhudia kansa inapona, hata we pressure inapona, hata ukimwi inapona, hata ugonjwa inapona kwa jina la Yesu. Naachilia, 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 naachilia kwa jina la Yesu. Ninaachilia hapo, naachilia msako. Roho inaua watu kwenu, naikomesha, naibomoa. Roho, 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 come out, come out, come out, come out. Inua mikono, inaondoka, inaondoka. Maroho kwenu inaondoka, uchawi inaondoka, maroho, magonjwa ya ukoo, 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 toka maroho ya ukoo, come out in the name of Jesus, in the name of Jesus. Takaswa, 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 takaswa. Hiyo ni utakaso kwa jina la Yesu. Chochote takaswa, takaswa, unaguswa na hiyo unatakasika. Roho ya kukosa kazi, toka, toka. Inua mikono, mwambie Bwana, pressure inaondoka, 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 inaondoka. Ukimwi inakauka, nyama za mwili zinakurudia kwa jina la Yesu. Talk to God, talk to God. Mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Jehova, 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 mlango, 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 Jehova, mlango, naachilia, naachilia, mlango, mlango, yeye mlango, pokea mlango, inua mikono, mlango wa kazi, mlango, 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 naachilia mlango, pokeeni milango, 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 nasema mlango, nasema mlango, naongea mlango, mlango mama, mlango, badilishiwa kazi, yeyo mlango, yeyo mlango, mlango, pokeeni milango, milango, yeyo mlango, mlango, mlango mama, mlango, kuna mlango, kuna mlango, kuna mlango, kuna mlango, kuna mlango, kila ugonjwa, pokeeni mlango, pokea mlango, achia, pokea mlango, mlango, toa magonjwa, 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 mlango, inueni mikono, mlango, naachilia mlango, mlango wa kazi, mlango, mlango, mlango wa biashara, milango ni milango, natamka milango, tamka mlango, tamka mlango, tamkeni mlango, kila mtu atamke mlango, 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 inua mikono, kuna milango ya kazi zenu, milango ya biashara, milango ya kwenda nje, milango ya kujenga, milango hata hapo nyumbani kule Amerika, natangaza milango, milango yako ikawe wazi, milango yako ikawe wazi, njia zako zikawe wazi, in the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Receive, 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 receive. Ninaachilia, ninaachilia, ninaiachilia dada, naachilia, ninaachilia ndugu, naachilia. Kama kuna pesa yako iko na mtu, ninaiendea, ninaiendea kiroho, naiendea, ninaiendea kiroho usiku wa leo, ninaiendea. Lazima waandike hiyo check ama wakupe kazi. Nasema wasipoleta tunaendea. Sema tunaendea, sema tunaendea, sema tunaendea, sema pesa yangu ninaiendea, shamba yangu ninaiendea, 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 ninaiendea. Funga macho, inue mikono yako. Baba, kama vile wameshuhudia kansa, leukemia, magonjwa mengi Bwana, kanisa Bwana hii umeniinua, umeinua nabii wako, nami watu hao naachilia uponyaji kwao, naachilia milango mipya ya kutoka hospitalini. Hawatapata ndege kwenda India, lakini naahirisha wanaenda manyumbani. Baba, ninaomba familia zile zimevamiwa na magonjwa, inua tu mikono, ninaachilia uponyaji. Hautakufa na hiyo kansa, hautakufa na hiyo leukemia, hautakufa na hiyo ukimwi. Bwana akuregeshe nyama za mwili wako. Zaidi ya yote, ninaachilia ushindi na mlango in Jesus name. Salimia mtu haifai, mwambie pokea mlango, pokea mlango in the name of, mwambie kwa la, salimia haifai, mwambie pokea mlango. Hata kama ulikuwa unataka kwenda Amerika, pokea mlango in the name of Jesus Christ, in the name of Jesus Christ. Shika sadaka yako hapo, shika sadaka yako hapo, nikaombee na fungu lako la kumi. Shika tu sadaka yako na fungu lako la kumi. Shika sadaka yako niombee. Shika sadaka yako, shika sadaka yako na fungu lako la kumi nikaombe. Vile umeona hizo ushuhuda, nimeweka hizo ushuhuda za kansa, magonjwa mazito. Next Sunday nitakuletea watu wa sukari, utayarisha watu wa sukari, wale watu tutaongea na wao. Alex ako wapi? Tutawafanya interview, waambie watu vile ambavyo walipona, kwa maana watu wengi wanajua ukigojeka sukari inakupeleka. Ilikuwa cervical cancer, wasimu, leukemia. Sasa hizo vitu kichanganya demons ambazo ni za kansa, ni kuonyeshwa kwamba hakuna magonjwa Mungu haponyi hapa. Na tukipatana na wewe utakuwa hata utaamini niko tu mtu simple simple tu, lakini yale maneno nasema tu kwa sababu sitaki kulinga, sitaki tu, nataka level hiyo twende hivyo, na nataka miujiza hiyo genuine, sitaki ile ya kuongezwa ati ili kanisa ijae. Hapana, nataka Mungu atende mwenyewe, ili ya kwamba watu ya dunia, nikwambia watu hawatakuja India tena. Safari ya India nimeicancel. Nimecancel safari ya India. Kama ulikuwa unaenda India nimecancel. Daktari kile alikuwa ameona hataona hiyo. Inua sadaka yako. Bwana asante. Kwa hii sadaka zimeinuliwa na watu hao Bwana. Naomba uwabariki zaidi ya yote uwaponye.
Wafungulie milango iliyokuwa imefungwa. Roho ya kukosa haina uwezo. Ninaachilia kibali na ushindi. Roho ya kushindwa toka kwao. Mikono yao ikashike fedha na ikashike dhahabu. Ninaachilia hii. Mikono yao ikashike pesa na dhahabu. Silver and gold. Ni mali yetu kwa sababu tumeokolewa na Mungu. Ninakutuma wiki hii. Wiki hii usisumbuke wiki hii. Naongea kwa aga yako. Wiki hii hakuna kusumbuka. Pesa ikutafute. Walio na mali yako wakutafute. Ninaachilia hiyo kwa aga yako. In Jesus name. Sema amen. Basi watu ya kuokoka. Watu ya kuokoka. Sema Bwana Yesu, naja mbele zako mimi mwenye dhambi. Samehe dhambi na makosa. Futa jina langu kwenye kitabu cha mauti. Andika jina langu katika kitabu cha uzima wa milele. Kutoka leo nimeokoka na nimekiri Yesu ni Bwana. Inua mikono kuombe. Baba, ni asante kwa watu hao wameokoka Bwana. Wafungulie mlango, waokoe, wajalie neema. Vile niliokoka Bwana, si kwa hivi, lakini ukanifanya hivi. Hata na wao wainue na wakomboe. Zaidi ya yote uwalinde na yule mwovu shetani. Asante kwa maana utatenda. Na ni kwa jina Yesu Kristo nimeomba hata kuamini. Ningetaka Tuesday nipate mapumziko kidogo, kuna kitu nafuata. Lakini Wednesday saa 8 mkuje. Saa 8 mkuje. Tahudumia watu, nitawaombea. Weke hiyo online, wakuje Wednesday. Kwa sababu mambo mengi ni vile hatuwezi sema, kwa sababu mimi gari nataka lakini hainijalishi gari, kwa sababu ni Mungu anapeanaga. Na hudumu Mungu kwa roho na kweli. Tena niko na mjengo mkubwa sana pale. Nikitaka mshikane mikono hata wale wako nje tafadhali. Unajua kule tumetoka na wewe. Unajua kazi ile nimefanya juu yako bure. Hakuna mtu nimeshaitisha hata rururu. Lakini ile ni nyumba ya Bwana, sio yangu. Nikianza yangu labda wa kanisa ndio ama kupenda kwao. Lakini ya Mungu, sichukue hiyo opportunity uweze kubarikiwa. Tunahitaji pesa ya kulipa mafuti, tunahitaji cement na tunahitaji chuma. Mawe iko ya kutosha. Mawe iko ya kutosha. Ukileta pesa nitaweza kulipa mafuti, nitaweza kununua chuma. Ukiniachilia mzigo huu itabebwa baraka. Hiyo mawe yote ni mtu mmoja amemwaga. Mawe yote yote yote, one person. One. Siabarikiwe. Inueni mikono, semeni huyo mtu kuanzia leo mahali alipo, Jehova, pesa zile anataka umpatie. Si uongee, sema pesa ya huyo amemwaga mawe kwa jina la Yesu, pesa yake apatane nayo. Hata na wale wamesaidia na chochote, pesa yao apatane nazo. Sema amen. Mungu wa uzima akubariki na akuinue. Tunaenda kufungua television na unatakiwa uweke kwa mitandao, Best TV in Africa. Tunaenda kuchomoka shu. Ha? Utakuwa ukiniona kwa TV. Sio ya wengine, yetu ya kanisa. Itakuwa ni ya kuadvertise mambo mazuri. Kansa kama hiyo ikionekana the whole country, watu wangetoka mpaka India wakuje. Na zaidi ya yote, kama unaniona ukiwa India, toka India kuja. Panda ndege kuja. Panda ndege kuja. Nataka upande ndege ukuje. Sitakuitisha hata peni, wewe panda ndege kuja. Kuja tu uone, kuja tu uone Mungu. Naamani akasema nitakwenda kwa Elisha. Alipoenda ukoma ukaisha. Kabla jichovye Jordan mara 7 na akapona. Sema amen. Asha najaribu kuwa train. Sasa sijui tafanya nini. Nataka kutumia vijana kama hawa ni wa madhabahu. Tu vijana uto tunaona tunaweka sadaka yako hapo na unaleta fungu la 10. Uanguki lete. Hata unajua watu wanaogopa kunikaribia.
Sadaka weka hapo.
Sitaki uanguke. Lakini upone. Mama upone. Gas. Gas inakusumbua. Ilianza lini? Gas kwa tubu. Uombe sana. Ilianza lini gas? Gas.
3 years ago.
3 years unakunywa dawa.
Sahi situmii.
Imekusumbua miaka mingi, 3 years ago.
Unapona leo leo. In Jesus, nipatie maji moja tu. Nimpe maji moja. Leta hiyo maji.